Dalili nyingine kwamba aliyefunga Mwenyezi Mungu atamfanyia maisha yake mepesi. Mwenyezi Mungu anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, kila tatizo linalokujia, umepata maradhi, umeumwa, Mwenyezi Mungu atamtafuta, atamleta kiumbe anatakaye mwenyewe akusaidie upone. Umepata matatizo, sijui huna school fee, Mwenyezi Mungu atamtuma mtu aje akulipie mwanao asome. Umepata matatizo, sijui umeangukiwa, Mwenyezi Mungu utakavyokuwa, madhali ulifunga kweli kweli, Mungu anakuahidi katika kila tatizo atakutoa. Sio hivyo tu, warzuquhu min haythu la yahtasib, Mwenyezi Mungu atakupa riziki yako katika namna kwamba hujaitarajia. Kwa hiyo aliyefunga kwelikweli hasa siku ya leo ajibashiria mambo mazuri mazuri. La pili ni kwamba Mwenyezi Mungu anamuingiza katika kundi la watu ambao kwamba ni wacha Mungu. Hii ni faida ya pili ambayo Mwenyezi Mungu anatuelezea, na Qur'ani nzima inaeleza mambo mema kwa wacha Mungu. Inna lilmuttaqina mafaza, inna fi jannati naima, mambo mazuri mazuri yote watapata wale ambao kwamba wamefunga katika Ramadhani kweli kweli, hasa na leo wamekula Idi au wanakula Idi.